Simama, unataka kwenda wapi?
Hebu nisaidie hapa.
Karibu.
Ah, siketi.
Kwanza suketi chini.
Hapana, siketi. Mwenye macho haambiwi tazama. Angalia, angalia. Kila kitu iko tayari.
What are you doing? What are you doing? Stop it. Unajaribu kufanya nini? Oh my God.
Acha ikae.
Hii ni kisirani gani mmeleta kwa mlango?
Dennis,
Eh? What are you trying to do? Stop it.
Mwanaume mwenyewe unakaanga aje? Ha? Kumchapa kabisa. Kuja hapa, unaenda wapi?
Mnakuja kuniua?
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Najaribu kutaka kuongea na Hakla mahali yako na ananisikiza, nimuombe msamaha kwa maana nilimkosea sana na sijui kama tutaiongeleshana sana tena, lakini kwa Mungu everything is possible. Hakla, nisamee mahali huko, na mtu ukosa, binadamu ukosa, and this will not repeat again. Tena msamaha kwa Wambu, nikamchapa aka faint, tukapelekwa hosi. Sasa nikajurumia sana, hata in fact nimeambia Mungu shukrani, nimemuona akiwa mzima, of which conditions zake si poa.
Guys, hello guys, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate kwa muda na hii masaa. Tumekuwa hapa na msichana, mambo yamekuwa, sijui nini, oh sijui hapa pale, oh sijui nini. Tuko hapa na Mr. Dennis.
Yeah.
Na mimi kwa leo nataka kujua mengi sana kuhusu Dennis. Dennis aweze kutuelezea mambo mengi sana. Tukuite nani? Dennis, mimi sijai kaa na wewe tukapiga story na wewe.
Yeah.
This is the first time.
Yeah.
Tukuite nani?
Mimi naitwa Dennis.
Dennis nani?
Yeah. Ni Musyoka.
Dennis Musyo?
Musyoka.
Musyoka.
Yeah.
Dennis Musyoka kutoka wapi?
Machakos.
Kutoka Machakos.
Yeah.
Dennis, how is Machakos?
Machakos is good. In fact, there rain is everywhere.
Kuna mtu alisema Ukambani hakuna mvua.
Yes.
Ukambani gani hainanga mvua?
Huyo alikuwa anakudanganya. Ukambani in fact kuna mvua inanyesha.
Lakini Dennis, sijaiona mwanaume Mkamba akiwa na tabia kama hizi zako. Hizi tabia wewe ulitoa wapi?
Okay bro, tusiseme hujaiona Mkamba, lakini inategemea ile situation huko. Yeah, juu hakuna venye wife atakaa far apart then ukose kuwa na mtu mna mingle. Unanielewa? Yeah. Tabia zingine zinaingianga juu kwa far apart.
So Dennis, juu juu. Dennis, ningependa kuuliza, hawa wanawake wote ni nani ulikuwa na yeye wa kwanza before aoe?
Okay, first time nilikuwa na Akla.
Akila.
In fact huyo mrembo tulipatana tukapendana na yeye akakuwa nje kidogo juu ya kazi. Asinge mwenyewe aende nje juu money is everything. Sasa akaenda akafanya kazi na hiyo muda alikaa huko. Just imagine 3 years Akikuwa akifanya kazi.
3 years.
It's good alikuwa anafanya kazi. Then mwili nayo inataka. As you know, mimi ni mwanaume. Na wewe ni mwanaume. Na unajua vile wanaume Yeah.
Wanafanyana. So after umepatana na Akila ulikuja ukapatana na nani?
Sasa Akla venye alienda huko ikakuja sasa nikapatana na my love mwenye sasa nilikuwa nimeamua nimuoe but temporarily.
Mgani? Nani, Felistas ama huyu Wambo?
Yeah, Wambo. Sasa mwenye tulipatikana kwa baby shower ndio mambo ikafika wapi? Ikafika hapa ziko.
Hapo kwenye Na sasa Felistas ni nani?
Felistas na yeye sasa bibi yangu akawa na mimba. Na sisi Wakamba wacha hatupendi kusumbua bibi akiwa na mimba. Sasa nikabidi nimpee time, enough time. Unaona sasa wewe unaelewa tu mtu akiwa na mimba. Sasa sitamsumbua, sitafinya mtoto. I want my baby be comfortable.
Ukutaka kufinya mtoto.
Mtoto na then design zingine tunaambiwa na wazungu tufanye kwa which we don't understand.
Wewe unaweza uwa mtoto.
Ni uwe mtoto na kuna bibi yako na unaona?
Ehe.
Yeah. Sasa ikabidi nitafute Felista.
Lakini Dennis, inasemekana, wacha before tufike kwa hizi bastyle. Inasemekana huyu mwanamke anajiita Felistas. Mko na mtoto na yeye.
Okay, Miaka 4.
Miaka 4. Yes. So nataka nijue huyu mtoto miaka 4. Kwa mfano hata huyu mtoto kumaanisha ulizaa na yeye hata before upatane na Ekla. Kwa kama Ekla limekaa huko miaka 3 na mlijuana na Ekla sasa Ekla miaka 4 saa hizi. Kumaanisha mlijuana na huyu ukampea mimba, ndo sasa akakuja ukapatana na Ekla, ndo kuja ukapatana na Wambo, ndo ukakuja ukakatia katia Joy.
Okay, mambo na Felista ni zako na mtoto wa miaka 4. Na Wacha sisi wanaume mnatuwekelea ati we do cheat. Pia mwanamke hawezi accept kama ako na mimba. Mimi siwezi jua Felista ni kama tu alikuwa na mimba. Then ikakuwa tu juu nimeshaingia mimba ikakuwa unajua tu si pia wanaume huwekelewa. Sasa ikakuwa in that relation mimba yake ishakuwa kubwa whatever, na nika accept ikakuwa ni yangu, then ikawa iko mbele ya sasa mwenye.
Iko mbele yake. Marcus, mwambie wewe akuandikie namba yake hapa.
You understand that? Yeah. Sasa hapo na accept huyo mtoto, lakini of which I'm not sure, lakini Felista tulikuwa tushapendana na hivyo ikakuwa na mtoto akazaliwa.
So, So Felistas ni mtu alikuzalia mtoto.
Ah, ako na mtoto.
Na hii kitu imesemekana ulikuwa kwa Felistas ukaiba 100,000. Na kazi ati mkaekelewa sister ya Felistas.
100 100,000 ilikuja.
Ni wewe uliiba hizo pesa.
Niliiba, lakini nilikuja nikaiba juu ya huyu alikuwa na mashida kidogo wa Wambui. Sasa unajua nampenda, lazima nimfanyie kila kitu. Kila kitu mimi nilikuwa akili zangu zote nilikuwa nimeweka hapo.
Sasa ni ukweli wewe uliiba hizo pesa.
Niliiba. Niliiba. Although nikatumia pande ya Wambo.
Ya Wambo.
So unaona, yeah.
Na hiyo yenye ulikuwa unakula kutoka kwa Ekla.
Na Ekla alikuwa ananitumia pesa, sikatai. Nikimwambia niko na shida, ananiekelea pesa. Nikimwambia bro amengojeka, ananiekelea pesa. Nikimwambia wazazi hao wako hivi hivi hawako comfortable, ananiekelea pesa. Sasa mimi nikakuwa napokea pesa, natumia.
Unapokea pesa, unatumia.
Natumia. Yeah.
Unapokea pesa, unatumia.
Yeah. And that is now why I'm regretting. Yeah.
So tufanyaje according to you? We mwenyewe unataka tufanyaje, Mr. Dennis?
According to me,
Tuko hapa, wanawake wote wanakusumbua. Haya, huyu mwingine ako hapa anasema wewe umemlipa pesa yake?
Wa Akla alikuja akanisukuma sana, akasema atanipeleka.
Lini? Ni siku 2 tu zimepita, Dennis.
Amenisukuma sana.
Amekusukuma na alikuwa amekupea 7 days.
Alinipea 7 days, then akakuwa akitaka pesa zake na yeye hataki maneno yangu. Na nikajaribu kumcool akakataa. Na akaniambia pesa yake anazitaka ama nilifungishe. Sasa mimi nikajiuliza, mimi venye niko nitafanya nini? Sasa nika try my best, nikajaribu kutafuta hiyo pesa yake, of which ni kukopa, nilikopa.
Ulikopa pesa ngapi?
Nilimwambia bado nitampea 600,000 juu ibaki hiyo ingine 7. Juu alikuwa amendai 1.3.
Ibaki 7.
Sasa akasema atakubali, although akanipea muda ingine chache pia, nikamwambia kama Mungu yuko nitapata pesa zake.
Sasa tukipigia kila simu hapa. Sasa tupigie kila simu. Ni ukweli ulimrudishia hiyo pesa ama ni uongo unadanganya?
Bro, ilibidi nimrudishie juu mimi nilikaa nikaona nitapoteza.
Ah, unajua kuna ile kukubali kurudishia mtu pesa na kurudishia mtu pesa. Those are two different things. Ulikubali kumrudi. I want you to confirm on this. Sababu Ekla asikuja hapa aseme hukumrudishia pesa.
Okay, sitaki kudanganya juu akikuja sasa ikue tena ni mambo mengine ya kurudi nyuma. Ekla nijaribu kumrudishia nusu. Of which hizo zingine tu kama nitapata.
Ulijaribu lakini unajua kuna kujaribu na kufanya.
Sasa
Ulijaribu kwenda tao lakini si kwenda tao. Yaani ulijaribu ukafika hapo labda ulijaribu kumlipa lakini haukumlipa.
Nilijaribu. Yeah. Sasa ndio nakwambia sasa usimuite hapa tuanze tena na unaona mambo penye inaenda.
Mimi nitamuita. Sasa uamuzi wako ni upi?
Uamuzi wangu nimeona nitapoteza yote. Penye Mswahili alisema mtaka yote ukosa yote.
Ukosa yote.
Nikaona nitakosa yote. Na penye sasa inaelekea sasa kukosa yote. Hata afadhali nibaki na mmoja.
Moja.
Na huyu Wambo at least anajaribu kunifuta kidogo 70%. Na hii ingine 30% Akra alinisaidia. Na naona nikiaibika sana juu Akra alijitolea anipee kila kitu yake tujenge tufanye yani maendeleo na nikamwangusha.
Ukamwangusha.
So I'm 70 30.
70 30.
30.
70 30.
Yeah.
So mimi ndakwambia hivi kwa sababu mimi tunajuana na wewe na tumejuana tu juzi. Kitu ningependa tu, I just want you maybe uangalie hiyo kamera we mwenyewe useme labda mahali umekosea, labda mahali mtu umekosea, kama unaona umefanya vibaya na we mwenyewe umelearn nini. Najaribu kuangalia namba yake kila nimpigie nione ulimlipa hiyo pesa ama haukumlipa, sawa? So before nataka kuangalia hiyo kamera, ongea anything.
Okay guys.
Kama kuna mtu unaomba msamaha, mimi sitaki kusema guys, these are not your people. Wewe angalia hii kamera. Guys, are these your guys? No. Wewe kama ni Wambo, ambia hapa Wambo kitu. Ambia yeye kila kitu. Sawa? Na mahali popote umekosa. Na wewe ukianza kusema guys, hao watu wanakuchukia vibaya sana wewe.
Actually. Okay, yeah, naomba msamaha hapo. Yeah. Mi kama Dennis Nimeona nimekosa sana, in fact najaribu kuregret sana sana. Mliona venye nilijaribu kushughulikiwa na Hakla, akanitumia pesa zake, akajinyima kila kitu, akaniambia kazi ni ngumu. Then after kukuja akanipata kwa shower nikiwa na Wambo mwenye nilikuwa bado nampenda, ako na mtoto wangu. So I'm feeling a lot of shame. Najaribu kujihurumia juu naona napoteza wote. Hata Felista venye mliona alisema nilienda na 100K, of which is real. Sasa mimi kama Deno nasema tamaa ni mbaya, na mtaka yote ukosa yote. Najaribu kutaka kuongea na Hakla mahali yako na ananisikiza, nimuombe msamaha kwa maana nilimkosea sana na sijui kama tutaiongeleshana sana tena, lakini kwa Mungu everything is possible. Hakla, nisamee mahali huko, na mtu ukosa, binadamu ukosa, and this will not repeat again. Tena msamaha kwa Wambo, nikamchapa aka faint, tukapelekwa hosi. Sasa nikajihurumia sana, hata in fact nimeambia Mungu shukrani, nimemuona akiwa mzima, of which conditions zake si poa, lakini namwambia hivi, aache kusikiza watu, aache kusikiza mambo za watu, ajaribu kunisikiza, at least turudiane, nibaki na kitu, cause mkono mtupu haurambwi, na nikiwa na yeye at least I will feel good. So kwa Felista na yeye mahali hako, namwambia pia atulie. Mwanaume ni mwanaume na mwanamke ni mwanaume, na mtu hukosa. Na mimi nimeomba msamaha, mjaribu kunisamea and I will correct this and it will not be repeated again. Yeah.
Haya, kuna mtu aka hapa anaitwa Joy. Joy ni nani kwako?
Joy nilijaribu kuchunguza vizuri nikapata alikuwa rafiki yangu, lakini akakuwa msaliti mbaya sana.
Juu ulitaka kukula wewe. Bro, wewe ni mtu wa aina gani?
Sasa,
Wewe msichana unaona tu.
Sikuwa namchukulia hivi, lakini nikapata.
Lakini ulikuwa unakataka.
Sikuwa nataka Joy, lakini venye sasa ilikuwa ameiweka akasema sasa nilikuwa namta.
Lakini ulikuwa na text.
Okay, mwanaume ni mwanaume. Venye aliniingia kumbe na yeye alikuwa ni mtego ameniwekea. Hata akaweka message. Sasa mahali ametufikisha hata yeye ni kweli. Alijaribu kusema ukweli, hakudelete. Sasa mimi akaniweka kwa mtego yenye siwezi jitoa. So na wewe Joy,
So unaweza ambia aje Joy?
Joy, hata kama ni usaliti, don't be more than Judas Iscariot. Try to correct yourself. Ulijaribu lakini mahali uliniweka sijui kama nitajitoa.
Joy alikupeleka pabaya.
Alinipeleka pabaya.
So bro, ningependa kuuliza, hii kichaka unasema ulinunua kichaka. Hii kichaka ulinunua wapi?
In fact kichaka iko Machakos.
Ni kichaka ulinunua ama ni plot? Unajua kuna kichaka na plot.
Tuite plot. Huko kwetu.
Unajua kichaka, wewe unajua kichaka ni nini?
Huko kwetu tunaitanga kichaka juu tushazoea hiyo lugha, although ni plot. Tukikuja Nairobi inaitwa plot.
Oh, lakini huko
Huko Kambani washazoea kichaka.
So Ni ukweli ulikuwa umenunua hii kichaka ama ni uongo?
Yaani kitheka. Ni kweli lakini ni kadogo, ni venye angefika hapo aone. Ni kadogo, ni kakitu tu ka kujitetea. Ni kadogo. Kakitu ya 150. Ni kitu ya kujitetea. Sasa akifika hapo hata sijui it will be more than. Yeah. What are you laughing at? Unajua unaweza jaribu kucheka kitu lakini
Ati ulinunua kichaka ya pesa ngapi?
150. Lakini kwa sasa Yeah.
Ununua kichaka ya 150? Ya kumdanganyishia.
Yeah. Sasa maneno isikuje iharibike. Na kumbe oh, it will be worse.
Ati ya kujificha.
Sasa ikuja tena itakuwa worse.
Sasa lakini swali. Aya, ulikuwa umenunua kichaka ya 150.
150. Kitu ya kumuonyesha tu I was trying.
Out of the 1.3 million ukanunua kichaka ya 150. Kwa mawe.
Ni kwa mawe. Ukiangalia ni kwa mawe. Hata wewe ukimuonyesha utakuwa bidi ukuwe mbali kidogo.
Unamuonyesha. Unaona hapo?
Ni ile.
Ni ile pale. Wewe fika.
Siko mahali pazuri Kitoo.
Unamwambia aje? Unamuonyesha. Ni kuanzia hapo Hapo.
hadi pale.
Na Wewe fika uone.
Juu. Wewe fika uone. Juu mkikaribiana, kifo utakuwa unaitazama kwa macho. In fact, nilikosea.
Dennis, usifanye watu tucheke kwa msiba nani?
Nilikosea.
Ulikosea.
Unajua makosa yake.
Dennis.
Nilikosea.
Kitoo, wacha nikwambie, si kitu ya kucheka juu wewe una just 1.3. Then huwezi onyesha ni hii. Ukifanya hesabu utapata wewe huyu mwanaume alijaribu akatumia 150 na hapa kwa mama akacheza.
Alijaribu.
Hata ni penye nyumba ya mama ni tumechapa plaster kidogo, ni matofali ndani.
So Dennis. Dennis, lakini ulifanya vibaya.
Actually.
Hakijua ulifanya vibaya.
Na regret.
Acha nikwambie Dennis. Una msichana mngeshikana na yeye kila baidha mngefika mbali.
Tungeenda mbali.
Sasa mngekuwa mbali.
Hata
Sasa mngekuwa mshanunua vichaka kama sita.
Lakini tamaa. Ni kweli kamuua fisi. Sasa unaona kufa. I'm dying. Kitoo, this is not love matter.
Sasa wewe ni fisi. Wazazi wako wako wapi?
In fact, hao wazazi it's like one year. Sasa sijapatana na wao. Juu najaribu kuweka pande moja joto kiasi.
Haya, kwa hao wasichana wote. Wewe hujaona na wazazi wako wa nia. Haya, wewe hujui kwenye wazazi wako wako. Au
Wazazi nimekaa mwaka mzima sasa bila kuwaona.
Ni nani sasa walipeleka kwa mzazi wa ukweli? Kati ya Ekla
Wacha nikwambie ukweli. Jua wewe wako hapa. Ilibidi nioneshe Akla wazazi wa kweli juu pesa nazihitaji. Sasa na ndio wazazi na wao pia waone Nimejikaza.
Umejikaza.
Sasa Akla nikabidi nimuonyeshe. Na huyu mwingine sasa ni hoihae. Nikampeleka mahali tu pa uongo pale pale anikubali.
Huyu Mumeru.
Yeah. Because of love. You see?
Love can lie.
Can Can lie.
Love can lie. Hizo kamlai.
Na mzungu akasema love is blind. Very true. Hapo sikuwa na macho. Sasa ndio nafungua macho najaribu kuangalia chenye nilifanya. Useless.
Love is blind.
It's blind but it can improve.
Aya, so from there, Mr. Dennis, huyu Wambo ulimpeleka kwa wazazi wa kweli ama wa uongo?
Sasa naye Wambo,
Hawa Karatina ni wa wapi sasa?
Karatina naye Wambo. Sini sasa ndio alikuwa in fact Wambo si ndiye sasa akaingilia huyu wa Akla akikuwa juu sasa nao pesa iko mingi mingi. Sasa ikabidi naye nimconvince haraka haraka.
Umuonyeshe wazazi wengine haraka haraka.
Nikampeleke huko Kikuyu haraka. At least We hata wewe unajua mwanaume akitaka vitu anaanza kuonyesha ndege na si yake.
Aone wa Kikuyu.
Kabidi nimconvince haraka aangushe vitu. Na yeye kuangusha.
Oh, ndio sasa apate. Wewe ulitaka tu kukanyaga hiyo kitu.
Nilikuwa nataka kukanyanga, kumbe kukanyanga nikakanyanga live wire.
Mimba.
Mimba ndani.
So, but sasa unampenda ama ni uongo?
Okay, Wambo in fact. Mpenda.
Unapenda Wambo.
Mpenda Wambo. Na simpendi kwa sababu nampenda tu. Ako na mtoto wangu. Na juu mimi na nikifikiria vizuri 100% sure huyo mtoto ni kama wangu.
Ni kama wangu.
Juu hata tabia zenye ameanza kufanya saa hii it's like mine.
It's like you are mtoto amebeba ni wako.
Eh, ni wangu.
So bado utarudi kwa hiyo nyumba ama hautarudi? Kulingana venye umeongea na Wambo, umeamua aje sasa?
Sasa Wambo ajaribu kusikia, amesema no, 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 no. Anataka responsibility nifanye na siku. Hata wewe unaweza fanya responsibility kama hauna huyo mtu hapo. No way, mimi siwezi fanya responsibility kama mtoto yuko karibu, mimi sifanyi. Lakini akikubali tukua karibu na yeye, I will do it.
Utafanya. Akikubali mkue pamoja utafanya.
Nitafanya.
Na kama akubali mkue pamoja, Afanye mambo ya.
Apart, no. Ajipe shughuli.
Sina lingine. Labda uko na kitu ya kuongea nisikufungie nje ya kamera.
Mimi chenye nasema, ukikaa na watu wasome.
Ni wasome.
Kama sio Joy haingefika hapa.
Kama si Joy. Rafiki yako?
Hai.
Rafiki.
Hiyo si Oh.
Eh?
Joy.
Eh.
Are you talking about Joy?
Joy.
That is not a friend.
Judas Iscariot.
Judas Iscariot. Take care.
Unaniambia ni take care.
Take care. Friend not a friend. Yeah.
Lakini mimi sijamalizana na wewe.
Sasa
Acha nikwambie. Sijamalizana na wewe sababu mimi sija confirm kila kwa sababu yafaa nikuletee daktari hapa kama unadanganya. Umenisikiza?
Okay.
If you are lying to me, nienda kukuletea doctor. And I will do something to you.
Okay, Kito. Hata mimi nataka kukuuliza swali.
Niulize swali.
Wewe na Joy.
Ehe.
Mko na tofauti gani wewe na Joy? Juu Kito nilikusoma vizuri nikapata pia wewe. Msukumo wako na Joy ndio imefikisha mahali hapa.
Sasa msukumo.
Juu naona si wewe unakuja huko, juu you are recording, juu you are doing what? Ehe. Mambo ikiharibika au yani unatetea Side moja.
Wewe mwenyewe umesemaje? Never trust anyone.
Never trust anyone.
Hata mimi never trust me.
Aya.
Sawa?
Okay.
Pia mimi never Trust me.
like that. Yeah.
So wewe, okay, nitakuita hapa wewe na Ekla niweze confirm kama Ekla alipata pesa ama hajapata. If not, bro, wewe tukupembeleze.
Yaani bado unajaribu kufuata bado.
Kabisa.
Haujaamini kuambia.
Yeah. Sijaamini. Sikudanganyi, sijaamini bado lakini sawa. Mimi nimesema thank you whichever time you watching. Bado unaniangalia. Eh?
If not Judas Iscariot, Peter.
Peter.
Alimkana. Na unajaribu Utanikana.
Hata mimi nitakukana. Nitakukana. Oh, wewe kuja hapo kwa hujalipa yeye kila pesa yake uone. Mimi nakukana, very live on the camera nakukana.
Kama umuoni hapa ashalipwa. Sasa hiyo mambo ingine sasa Unajaribu
Haya. Sawa. Mimi ndaongea tu na mimi sina lingine. Nimesema thank you whichever time I'm watching manze. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Huyu ni Mkamba hatari, Mkamba hatari, but I think kwenye tumefikia pia Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki. If you have something to comment, comment down there at Kituo Smart KE TV. Tupatane next time. Nawatakia kesho Monday njema, wiki iwabambe kesho, kuanzia kesho Monday asubuhi, wiki iwabambe na iwabambe kabisa. Tupatane next time. Bye bye.